Ni mini basi, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye mini basi. Mini basi.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz. Wa Tanzania wanaendelea kuelekea maofisini, makazini na kwenye sehemu wanazoenda, ruti inaendelea, na tukiwa tunasafiri tuko ndani ya Minibuzz tukiongea juu ya masuala muhimu ya ulimwengu wa Kitanzania kwa faida yako wewe unaitazama.
Kweli kabisa.
Na mada ya pili tunaanza sasa.
Mada ya pili, Dani, inasema ni kwa namna gani wazazi wanachangia wasichana kutojiamini. Mi najiamini, sasa sijui wengine.
Hii mada tulikuwa tunabishana sana ofisini, natuma watu wametuma email wanasema hebu ongeeni wanawake hawajiamini kwa sababu inaanza kwenye familia zetu, wazazi wa Kiafrika tumwezeshi binti wanawake Tanzania tujiamini ukikompea na wanaume.
Ndio.
Saa ingine unaonaga hata kwenye daladala wengine wanapanda waongee, lakini leo tunashukuru tuna wadada wanaojiamini.
Kuongea vigumu. Ndio.
Kwa hiyo tukasema tuangalie kwenye nyumbani kwetu, kwenye nyumba zetu, wasichana, wazazi wana nafasi ya kuwawezesha wasichana kujiamini au ni sisi wazazi wenyewe tunawashusha binti zetu kujiamini?
Kuna mabinti ambao wanajiamini, kama mimi najiamini sana kwa kila kitu nachokifanya, lakini kuna mabinti wengine ambao hawajiamini, wanajiona kila kitu wao wako chini. Hiyo inategemeana kama ulivyosema kwamba kwa kivipi wazazi
Changia.
Mchangia.
wanachangia mabinti kuto kujiamini. Saa nyingine nafasi katika familia, kuna vitu vingine mama mtu kama na watoto wa kiume na watoto wa kike, kuna vitu ambavyo hata mtoto wa kike anaweza kufanya, lakini utakuta anampa sana nafasi mtoto wa kiume kufanya. Kwa hiyo yule msichana anapokuwa anaona kwamba kuna vitu fulani mimi sitakiwi kufanya.
Na hicho kitu ndo kinachopelekea wasichana waweze kuto kujiamini kulingana na nafasi wanazopewa aidha kwa wazazi wake. Kama kuna kaka hapa na yeye yupo msichana, hata kama wangekuwa wawili ndani ya nyumba, lakini utakuta kauli ya wazazi wakati mwingine inakatisha tamaa, hasa kwa kina baba. Baba anaweza akatamka kwamba wewe ni mtoto wa kike hapa, wewe sio kwako, muda wote unaweza ukaolewa ukaondoka.
Yeah, kweli.
Sio mji wako.
Kweli.
Sio kwako hapa. Unaona? Mimi hata nikifa leo, huyu ndo mrithi, huyu ndo atakayesimamia, wewe ukiachwa huko utarudi hapa kwa kaka yako. Sasa unakuta yule mtoto wa kike anafadhaika. Unaona? Sasa hata kama kutatokea kitu fulani katika familia, anashindwa kusimama na kuongea kwa sababu baba ameshamkatisha tamaa.
Mi kwa upande wangu naona yani katika familia yetu, yani katika kujiamini, kwa sababu mtu yani kutokana na ile mtu unajiamini kutokana na ile mtu wazazi wanapokuambia kitu hivi hivi, au mtu unakuwa kitu kimoja na ndugu zako, hiyo nayo inachangia mtu unakuwa ndugu zangu mimi wanakuwa wananipa na mimi kipaumbele, kwa hiyo ile pale na mimi inanipa kujiamini, unaona. Au kama kitu hivi akitakiwa labda afanye mtoto akiwa labda babangu anaweza akaniambia nenda kafanye kitu fulani, najua hapa mimi najiamini kwa sababu na mimi natumwa kitu kama alichotumwa huyu ndugu yangu, ndio hivyo.
Alright.
Yeah.
Tushushe watu alafu minibus iendelee. Tumerudi, minibus inaendelea, watu wameshuka na mada hewani ni jinsi gani wazazi tunachangia kuwafanya binti zetu kuto kujiamini na kuharibia mtazamo na confidence katika maisha yao. Tunaongea na Tanzania, tujaribu kuangalia familia zetu setting ikoje, ili mwisho wa siku baada ya kuangalia minibus leo, wazazi tubadilishe malezi yetu ili tuwe na wanajamii na wanawake wenye nguvu wanaojiamini na kujenga taifa letu.
Kuna familia nyingine kweli zinawalea watoto wao vizuri, wote wanapewa haki sawa, kwa sababu wote wanapewa elimu. Mwisho wa siku wote wanaweza kukua, wanasimama, wanajiamini.
Kwa mfano wa kike akipata elimu, kwa sababu sasa hivi hata mabradha tunaooa sasa hivi unaangalia kidogo mwanamke asiwe ndio hivyo tena, sio kumwacha nyumbani tu, na yeye pia ajue kutafuta.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo akipata elimu anaweza akasaidia katika mwendelezo wa familia, kwa sababu sasa hivi hali ni mbaya, yani hali ya uchumi ni mbaya. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe na kipato kidogo angalau cha kusaidia kwenye familia mwanaume. Kwa hiyo kujiamini, ukimpeleka shule naye msichana aone anaweza.
Sio kama mtu mwingine unakuwa na mtoto wako wa kiume ndio unakuwa benet naye tofauti na ule mtoto wa kike. Mimi naona haki sawa kwa wote. Unaona? Kwa mfano mwanao labda kuna wazazi wengine ana tabia moja, anakuambia wewe saa 12 wewe hapa nyumbani, anakuwa anamkaribia mtoto, lakini ule wa kiume ndio hapo inatokana wa kiume labda anaweza karudi usiku saa ngapi, lakini mtoto wa kiume at least unajitahidi saa 12 huko nyumbani. Hiyo hapo yani at least unakuwa mtu kidogo anasema kweli mimi najiamini na ule muda ambao niliopewa kurudi ndo nimerudi kweli. Unaona, lakini ndio hivyo mimi ninavyoona.
Wakati umefika wa kumuona bibi katika Bibi Corner, kwa sababu Bibi Corner kila siku inanichekesha.
Ala, wewe kwani umekaa? Umuone kakako? Mtoto wa kiume na wa kike hawapaswi kukaa pamoja. Mtoto wa kiume anaheshimika katika familia. Shuka chini. Ala. Sogea kule. Huyu ni wa kumheshimu. Nyinyi ndio mnavunjaga heshima nyinyi eh? Mtoto wa kiume na wa kike lazima muwe na star. Huwezi kukaa pamoja na kakako. Wewe unafanya nini hapa? Eh? Hebu mpe remote kakako. Alafu umekaa karibu na kakako, unahusika na nini hapa? Shuka chini. Haraka. Haya, simama. Kazi zako ziko jikoni. Pana kumwachia mwachia huyu kufanya kuangalia vitu hapa.
Tumerudi na tumeshamwona Bibi Kona na natumaini kwamba mmeelimika, mmecheka na mmefundishika. Sasa hivi tunaendelea na mada yetu.
Lakini hapa mjini wamama wengi wanajiamini.
Na binti pia.
Ya, na hata mabinti pia wanajiamini, isipokuwa tatizo kubwa liko kijijini, kwa sababu kijijini ule mfumo wa kasumba za ukandamizaji bado zipo, na ndio maana unakuta wasichana wanakuwa waoga sana, alafu utakuta wazazi hawana muda wa kukaa na watoto wao kuwaelimisha.
Okay.
Kwa hiyo hiyo bado sana.
Tufanye nini sasa?
Kabisa.
Tumeona binti hapewi usawa, hawajiamini wa kutosha, tumeongelea hili swala. Unashauri tufanye nini kufanya binti zetu katika familia na wazazi wachangie binti zao kujiamini?
Kwa wazazi ni kwamba yani tuache upendeleo. Hicho ndio kikubwa zaidi. Ukiwa na watoto wawili jinsia ya kike na kiume, inabidi unaelimisha wote kwa pamoja. Huwezi kujua kama nani atakusaidia. Inawezekana huyu unamtegemea wa kiume sema ndio atanisaidia, akaja kuangusha, akaja kuinua kike.
Kweli.
Kwa hiyo elimu au kitu chochote ambacho unajua kabisa hiki kitakuwa manufaa kwa baadaye, mimi aiza wenyewe kitoe kwa pande zote mbili.
Kijana wa kiume apewe malezi yanayomhusu yeye kama kijana wa kiume tangu utotoni mpaka anapokuwa, na wa kike vile vile apewe yanayomhusu akiwa mdogo mpaka anapokuwa, aelezwe ukweli kwamba dunia sasa hivi iko hivi hivi na hivi, anaweza akabadilika.
Alright. Sisi Minibuzz tuna waheshimu na kuwathamini. Kama unavyoona kuna Lady Tuma, kuna Bibi Kiroboto wanajiamini. Niko na kakao hapa Daniel Kijo kwenye Minibuzz, tuna usawa, tunaendesha kipindi hichi.
Vibaya mno. Kabisa.
Na wewe nyumbani mzazi, tathmini jinsi ulivyokuwa ukimlea binti yako, mwangalie, alafu jitahidi kubadilika kama ulikuwa humwezeshi, si ndio?
Kweli. Kabisa. Kweli kabisa.
Chochote Tuma utakwambia.
Mimi nataka kusema tu kwamba nashukuru kwamba watu wenzetu hapa kwenye Minibuzz wanaonekana kwamba wanajiamini, wanawake wanajiamini na wanaume wanasapoti wanawake kujiamini.
Kwa hiyo umependa hii crew ya leo.
Nimependa sana. Nimependa kwa sababu fikra zao zimebadilika.
Safi sana. Kipindi ni Minibuzz wa Tanzania.
Ni kweli.
Kama una maoni tutafute kwenye Minibuzz Facebook, kama uko kwenye Twitter utufollow, na pia kama uko kwenye YouTube angalia uone clips zetu tunaendelea kuzipost kama Minibuzz na zingine kama zamani daladala. Kwa leo tumemaliza, lakini harakati za Minibuzz ndio kwanza zimeanza.
Zinaanza kabisa.
Yaani ni launch week.
Ndio.
Tumelaunch wiki hii TBC1 saa 12 hadi 12:30 kila siku ya wiki. Kwa kila siku nyumbani wai washa runinga yako, uendelee kutegemea vitu vingi. Kuna radio show inakuja, Minibuzz Radio, kuna watoto Minibuzz inakuja na basi lao, kuna concert tutakuwa nafanya, kuna merchandising t-shirt tutakuwa tunazipata, kuna sticker.
Kabisa, kipindi cha watoto. Kabisa.
Ukiona sticker Minibuzz popote, bandika kwenye gari lako, onyesha una support harakati za Tanzania. Kwa leo tumemaliza na Minibuzz, unasemaje?
Toa hoja.
Toa hoja.